Hapa na mashabiki wa Young Africans kama ambavyo nawatazama, wapo hapa kwa ajili ya kuizungumzia timu yao. Wako hapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya MEDEAMA hapo baadaye majira saa 10 kamili za jioni hapa hapa Benjamin Mkapa. Yapi matumaini yao kwenye mchezo leo wao kama mashabiki? Vipi ndugu yangu?
Safi kabisa. Mimi kwa majina naitwa Lule Salamba, natokea Lule Salamba, ni shabiki, ni mwanachama wa Yanga Afrika, natokea mkoa wa Mwanza.
Tuambie, wana Mwanza wanaizungumziaje mechi hii ya leo dhidi ya MEDEAMA hapa Benjamin Mkapa?
Maombi ya wana Yanga wote nchi nzima na hata sisi tuliotoka Mwanza, matumaini yetu makubwa ni kwamba leo tunafikisha pointi 5, kwa sababu group stage inahitaji lazima ukusanye ushinde nyumbani kwako. Na sisi maombi yetu makubwa ni kwamba leo lazima tuhakikishe tunashinda goli sio chini ya goli 2 kwenye mechi ya leo hii. Ndio.
Uhakika mnao, ni kama vile mnajipa matumaini sana. Kwa nini?
Hatujipi matumaini, uwezo tunao na sababu tunayo ya kumshinda MEDEAMA. MEDEAMA ni bingwa nchini kwao Ghana na sisi ni bingwa Tanzania. Na ligi yetu ni bora, ndio maana sisi ligi yetu ni ligi ya 5 barani Afrika.
Ni mchezo mgumu, pengine mnakwenda kukutana nao siku ya leo.
Mechi ni mechi, lakini tuna asilimia 90 ya kushinda mechi hii ya leo kwa sio chini ya goli 2, na maneno nayathibitisha na baadaye uje nioje.
Sio chini Kwa nini umezitabiri mapema hivi?
ya goli 2. Nina uhakika huo kulingana na kikosi changu kwa sasa.
Sawa, yupo dada pia hapa, ngoja tuzungumze naye namna ambavyo wanaotazama mchezo leo. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Kwema?
Kwema. Kwa majina naitwa Margaret, natokea Gongo la Mboto.
Mange, tuambie unavyoutazama mchezo leo, yani kama vile umeutamani hivi.
Yaani ninavyokuambia, yani siwezi kuongea. Yaani kwa furaha niliokuwa nayo. Kwanza uzuri nina timu nzuri, nina kikosi kizuri, yaani timu yangu ina uhakika. Ikiingia uwanjani kwanza mpira unaokupa, una uhakika kabisa hapa leo naenda nashinda. Si unaelewa? Mimi timu yangu sio ya kuungaunga.
Kuna watu wa timu za kuungaunga.
Dada, hayo tuachane nayo. Mimi simo huko. Mimi huko simo. Hapa tunaongelea Yanga, hizo habari zingine mimi simo.
Tuambie namna ambavyo unautazama mchezo, ni mchezo mgumu kwenu au mnakwenda kukamilisha ratiba ya kuondoka na alama tatu?
Yaani ipo hivi dada. Yaani mchezo wa leo ninavyokuambia, yule MEDEAMA anakufa. Kule kadunda dunda kama kitenesi, lakini huko anakuja anakufa. Si unanielewa? Yaani mchezo wa leo tunahakikisha sisi alama tatu tumezibeba. Wanasemaga oh, uwanjani watakiwa na matokeo. Lakini sisi kama wana Yanga matokeo tumeyabeba. Mchezo wa leo tunachukua pointi 3, MEDEAMA anakufa. Kama karukaruka kule kama kitenesi, huku anakuja anakufa.
Kwa nyumbani kwenu?
Tupo nyumbani tunatamba. Uwanja wa kwetu.
Mashabiki mmepewa ruhusa ya kuingia na jezi tu na bosi.
Yaani nakwambia na jezi tu. Wewe shabiki unajiita shabiki wa Yanga utakosaje jezi?
Hata wewe
Wewe eti chochote wewe, eti wewe unajiita shabiki hauna jezi. Yaani humu, yani hiyo yani imetokoa wale wavunja viti wale wasiingie uwanjani. Kama una jezi lipia 30,000 uingie uwanjani. Si unaelewa? Yaani hapo jezi yako ndio inakufanya uingie uwanjani. Wao shughuli yao ishaisha.
Ala, jana ile.
Jana shughuli yao ishaisha, wamekutana na marehemu mwenzao yule, wamempiga marehemu kwa marehemu, shughuli yao imeisha. Sisi watu waachie shughuli yetu leo. Si unaelewa? Hatutaki mambo ya kuja kuvunjiwa viti huku. Hasa leo ndio itajulikana kwamba Yanga au Simba nani anavunja viti.
Kwa leo utaratibu utakwenda kistaarabu.
Leo Yaani leo utaratibu utakuwa vizuri. Si unaelewa? Yaani leo utaratibu mzuri, hakuna umbambamba, hakuna sijui nini. Yaani tunakaa wote wana familia, wote tunakutana humu ndani. Kwanza uwanja utapendeza. Si unaelewa? Mtoko utapendeza, uwanja utapendeza, wote tumevaa jezi yani kijani, njano, yani yote inatapakaa. Yani njano na kijani. Leo ni siku ya GSM, siku ya bosi wetu leo. Si unaelewa?
Sikawanunulia tiketi, wanasema oh, mnanunua tiketi si vya bure mara hivi.
Wao waambie mara ya mwisho wao watu kuingia uwanjani bure ilikuwa lini?
Toka enzi ya Nuhu.
Yaani bosi wao kwanza, bosi wao anatoa hela leo, kesho analalamika. Yaani wachezaji wakicheza vizuri anafurahi, wakicheza vibaya analalamika. Oh, sijui ni na nini. Kwanza umeona kwanza, yaani mashabiki wa Simba hawana akili. Si unaelewa? Wachezaji jana Onana yule walikuwa wanamkataa. Lakini kashinda jana wanaongea oh, Onana sijui kafanya nini, kafanya nini. Kwanza walikuwa wanasema, walikuwa wanasema kwanza sisi kwanza wachezaji wetu wazee jana wameshinda, wakwambia wachezaji vijana walivyokuwa mambumbumbu wale. Wana akili kweli wale? Si unaelewa? Sasa dada, mimi ninavyokuambia leo, sisi tunavyokuambia leo tunachukua alama 3 kwa MEDEAMA. Lazima afe hapa kwa Mkapa.
Mnamuondosha vizuri.
Yaani mapema sana.
Namalizana naye.
Yaani lazima, yani mapema sana. Sisi malengo yetu sio robo, sisi malengo yetu finali.
Finali, hamna
Sisi mafinali, hakuna mashindano ya robo. Sisi malengo yetu finali.
Kwa hiyo wanaoishia robo.
Yani hamna mashindano ya robo. Wote wachezaji mwaka robo. Yaani wote Jeze Mwakalobo, yani kwanza shirikisho ameshindwa kufika kokote, mwisho wa siku ameishia kuunguza uwanja. Yani Mwakalobo kwanza ashakufa Mbeya huko, kafumaniwa na nani na mhudumu wake huko. Kwa hiyo no discussion, tushamaliza.
Leo jambo mnalo.
Leo jambo tunalo.
Jambo la kwetu.
Jambo la kwetu.
Mapema.
Mapema tu. Umeona sasa hivi saa ngapi? Saa 6 tushafika uwanjani. Jambo letu saa 10.
Kwenye idadi ya magoli nani mnaamini kabisa lazima aingie kambani?
Yaani ipo hivi, mimi siwezi kutabiria nani ataingia uwanjani. Maana sisi timu yetu yoyote iwe anashinda. Usishangae Baka akaja akafunga au usishangae Diarra akapiga kule shuti ukaingia golini. Kwa hiyo siwezi kumtabiria nani atafunga. Si unaelewa? Ndio hivyo.
Tunacheza kitimu zaidi.
Tunacheza kitimu. Yaani timu ambayo haina forward lakini ndio inaongoza kwa magoli.
Shukrani sana.
Asante.